Kulikuwa na taarifa iliyokuwa imetoka kuwa Israeli wanapanga kumuua Donald Trump iwapo hatapeleka vikosi vya ardhini ndani ya Irani ili kuhakikisha utawala wa Irani umekwisha kuanguka. Na ili mimi kimsingi sikuliwekea maanani, kajua pengine ni mambo tu yale yale tu, labda ni taarifa za uongo. Lakini nimekuja kuliwekea maanani baada ya Donald Trump kuliandikia barua bunge la Marekani na kuliarifu kuanzisha operesheni mpya ambayo operesheni hii inaanza tena ndani ya Irani, na bunge la Marekani pia vile vile kumpa ruhusa Donald Trump ya kuendelea na mashambulizi yake nchini Iran. Kwa hiyo hii ikapelekea niweze kuamini sasa kuwa okay, kumbe inawezekana habari inayoongelewa ni habari ya ukweli. Kama jinsi ambavyo tumekuwa tukiongea, ndugu zangu, ni kwamba Marekani mbele ya Israeli hana usemi wowote ule. Atakachokiongea Israeli ndicho hicho hicho Marekani atakachokifuata. Nafikiri mnakumbuka kabla Donald Trump hajasafiri kwenda huku Uturuki, Ankara Uturuki, kwenye mkutano wa NATO, ni Benjamin Netanyahu alienda Marekani, na baada ya kutoka Marekani vita vikaanza tena upande wa Iran, na yeye ameenda kule, NATO wanamsifia, wanamwambia ulikuwa na haki kabisa ya kujilinda. Na ndio haya maswali tulikuwa tunajiuliza au tunaulizana mimi na wewe, Marekani na Irani ukiangalia distance, bora hata Israeli na Iran, maana unaweza kusema pale Israeli na Irani ni kilomita kama 2000 ambako kuna makombora ya ballistic ambayo Iran anayo pale, ana uwezo wa kufika Israeli, na hilo tumelishuhudia. Lakini Marekani na Israeli kilomita karibia 12,000, alafu Marekani ameenda kuua viongozi ndani ya Irani huku akisema anajilinda. Swali ambalo tumekuwa tukijiuliza, kwani mipaka ya Marekani ya kujilinda inafika mpaka wapi? Au yeye ni dunia nzima, ni popote akitaka kwenda anaenda kujilinda? Maana kama walisafiri kutoka Marekani mpaka Libya kuja kumuua Colonel Muammar Gaddafi, bado wakisema kuwa tunajilinda. Kwa mipaka ya Marekani ya kujilinda iko wapi? Hii ni kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumpelekea vita Marekani ndani ya Marekani. Ni kipindi kile wanasema Osama alijaribu, lakini ukienda upande wa pili pia wanasema sio Osama, ni Marekani yenyewe ilifanya vile ili kupata uhalali wa kwenda kuivamia Afghanistan. Maana Afghanistan kama nakumbuka kulikuwa na kambi kubwa sana pale za Marekani na nini. Kwa hiyo mambo yani script, ujue kuna watu wanaandika script za hii dunia inavyotakiwa iende. Kwa hiyo hii habari ilivyokuja, baada ya kuja hii habari tena tunasikia Donald Trump anasema kuwa anaandika barua, analiandikia bunge la Marekani barua ya kwamba endeleze vita. Ndio nikaja kugundua, oh, kumbe inawezekana kile kilichokuwa kinaongelewa kuwa Benjamin Netanyahu na serikali ya Israeli wamesema watamuua Donald Trump kama asipofuata yale wanayoyataka wao, au kama asipotekeleza hiki wanachomwambia kuwa lazima aingize vikosi vya ardhini pale Iran, kwa sababu lengo lilikuwa ni regime change, utawala kuanguka. Na mmesikia hapa kuna rais ambaye, rais huyu sijui kama nitampata jina, nikuambie jina lake, alikuwa anaitwa nani? Okay, nitaendelea kumtafuta. Lakini kuna rais ambaye Israeli walikuwa wanamtrain, alikuwa rais wa Iran na Israeli wakawa wanamtrain ili hii hapa taarifa, ngoja nikusomee. Israeli ilitumia miaka kadhaa kumshawishi aliyekuwa rais wa Irani Mahmoud Ahmadinejad, majina atuseme tu Mahmoud, ili awe mshirika wake wa kijasusi na mtu wa kuiongoza Irani iwapo utawala wa Kiislamu ungeondolewa madarakani. Iwapo utawala wa Kiislamu ungeondolewa madarakani. Kwa mujibu wa fichuzi hizo, maafisa wa ujasusi wa Israeli walifanya mikutano ya siri na Ahmadinejad katika nchi mbalimbali ikiwemo Hungary, wakitumia shughuli za kitaaluma kama kifuniko cha mazungumzo hayo. Wakati wa vita vya Israeli na Irani mwaka 2026, Mossad iliwatuma maofisa wake kwenda kumuondoa huyo Rais Mahmoud kutoka mjini Teherani baada ya shambulio la anga lililolenga eneo la makazi yake na kumpeleka katika nyumba salama ndani ya Irani kama sehemu ya mpango wa kubadili utawala. Hata hivyo, Mahmoud aliondoka kwenye nyumba hiyo aliyohifadhiwa na Mossad bila ya kutolewa maelezo zaidi na kusababisha kushindwa kwa mpango huo wa Israeli wa kumtumia. Ifahamike kuwa kwa sasa Mahmoud yuko chini ya kifungo cha nyumbani baada ya kubainika madai ya mawasiliano yake na Israeli, na amekuwa akionekana kwa nadra sana, huku tukio la mwisho kuonekana kwake alionekana kwenye shughuli za mazishi ya Ali Khamenei wiki iliyopita mjini Tehran. Kwa huyu ndo mtu ambaye walikuwa wanadili naye hawa Wayahudi, na kudili naye ni kwa sababu lengo lilikuwa ni kwenda kubadili utawala wa pale Iran, lakini imeshindikana. Kwa haya yote yanakuja kwa sababu okay, Marekani amebaki, maana kwa Marekani imekuwa ni aibu, na aibu kubwa ya Marekani ni kuwa ameangusha uchumi wa dunia baada ya mlango bahari wa Hormuz kufungwa pale, ameangusha uchumi wa dunia, na dunia nzima kwa sasa inamwangalia Marekani kama ndiye mtu ambaye amesababisha hiki kinachoendelea duniani. Ni sababu kubwa ni Donald Trump. Kwa dunia nzima ni kama inamwangalia Donald Trump na kulaumu Marekani na huu mpango wao walioanzisha huwa kwenda kuishambulia Irani, na mwisho wa siku Irani imefunga mlango bahari wa Hormuz. Kwa anachong'ang'ana kwacho Marekani ni asafishe jina kwa hiki alichokifanya, lakini kwa upande wa Israeli wao wanachokitaka ni utawala huu wa mapinduzi ya Kiislamu ndani ya Irani uanguke ili waweke mtu wao. Kwa sababu hii sasa ni kama inashindikana, ndio inabidi sasa Israeli taarifa za kijasusi ziseme kuwa Israeli wanataka kumuua Donald Trump iwapo atashindwa kukamilisha mpango aliyouanzisha. Ndio maana nikakwambia hizi taarifa mimi nilizipuuzia mwanzo, ni kama vile tulivyopuuzia taarifa za Mossad za kumpa taarifa eti za kijasusi Donald Trump kuwa Irani wamepanga kukuua. Sasa hiyo ni ujasusi. Kwani nani asiyejua kuwa Irani wanamtamani Donald Trump waweze kumuua? Sio taarifa za kijasusi hizo, ni taarifa zipo tu kutokana na mazingira namna yalivyo. Lakini hii na yenyewe nikajua labda ni zile zile mojawapo. Alafu baada hiyo taarifa kutoka, Donald Trump anasema anarudisha vikosi au anarudisha jeshi na kuomba serikali ya Marekani au bunge la Marekani limruhusu, na bunge la Marekani likaridhia kuwa aendelee na hizo operation kwenda kushambulia ndani ya Iran. Tunaona shambulia sana Qeshm Island, kisiwa hiki cha Qeshm, lakini ameshambulia Bandar Abbas na amerudisha blockade ile ya mwanzo, ameweka kizuizi ambacho meli za Iran hazitaruhusiwa kutoka wala kuingia. Ameenda kuweka hicho kizuizi hapo, alafu akautangazia ulimwengu kuwa sisi sasa hivi ndo tunaoshikilia mlango bahari wa Hormuz, kwa hiyo inabidi dunia iendelee tu mambo yakae. Ndio maana nikakwambia Donald Trump anachoogopa ni ujinga aliyoufanya kwenda kuanzisha hivi vita, halafu Iran wakafunga hiyo mlango bahari wa Hormuz, na baada ya hapo basi dunia ndo hivi, uchumi umeporomoka na bado bei za mafuta zinaendelea kupanda duniani. Kwa sasa hivi unaambiwa pipa moja la mafuta ghafi limefika dola 81 na pointi kadhaa, wakati juzi juzi hapa wakati wako kwenye mazungumzo pipa hili lilishuka mpaka dola 72 la mafuta ghafi. Kwa hiyo unafikiri unaelewa ni nini hasa kinachoendelea, lakini wao Israeli hawataki kujua. Wanachokitaka Israeli ni Marekani aendelee kupigana, na Marekani ameona hapa hii ni hasara na anaendelea kulaumiwa na dunia nzima. Na ukweli ndugu zanguni uliopo ni kuwa eti Marekani dhibiti mlango bahari wa Hormuz, si kweli. Yaani hiyo ndio kete muhimu ambayo Irani wanayo kuliko hata mabomu ya nyuklia. Hiyo ndio kete muhimu sana walionayo. Na Irani iwapo wakaachilia tu huu mlango bahari, Marekani akaumiliki, basi Irani hamna kitu.
Itakuwa imeisha. Yani ndio ukweli wenyewe. Yaani Irani wakiachilia huu mlango bahari wa Hormuz, hiyo ndo itakuwa mwisho wao, ndo itakuwa imeisha. Na Irani hawawezi, na Marekani aungane na NATO hawezi kufungua ule mlango. Yaani sijui nini kitokee, labda sasa kupiganwe vita vya hatari. Naongea hivi kwa sababu na warudisha kule kule kwenye bahari ya Sham, Bab el Mandeb, ule mlango wa Bab el Mandeb ambao unamilikiwa na Yemen. Mnakumbuka walitaka kufungua lakini ulishindikana. Vipi Iran? Na ukumbuke kile ni kikundi tu. Haya, vipi Iran ambayo ni nchi? Vipi hili jeshi la mapinduzi ya Kiislamu? Na kwa taarifa ni kuwa Uingereza wameiwekea vikwazo IRGC na kutambua kama kundi la kinyang'au. Wao ndo wanafanyaga hivyo siku zote, lakini wao mambo wanayoyafanya hakuna hata mtu mmoja anayewatambua wao kama manyang'au, ila ndivyo hivyo. Kwa hiyo hii inataka kuniaminisha na kunipa uhakika kuwa inawezekana ni kweli kauli ya Israeli au kauli ya Netanyahu na ujasusi uliofanywa au uliofanyika kuwa Donald Trump atauawa iwapo hatafuata yale matakwa ya Israeli. Na Israeli kwa sasa wamesema wako tayari kuungana na Marekani kwenye hizi operation ndani ya Iran, kuendelea kuishambulia Iran, kwa sababu lengo la Israeli, huu utawala unatakiwa uangushwe, alafu waje watu ambao watakaofuata oda ya Israeli, watu ambao mpango wa nyuklia watautupilia kando kabisa, kwa sababu Israeli hajali mambo ya sijui mlango bahari wa Hormuz, hiyo haimuhusu. Umeona, anayehusika nacho hicho kitu ni Donald Trump, kwa sababu Donald Trump ndio huyo sasa. Kwa hiyo taarifa ziko katika namna hiyo, ndugu zangu. Mungu awabariki sana.